Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ama baad. Ama ndugu zangu, baada ya kuwa tunaendelea na darasa letu la kutumia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakuwa tunaendelea tena katika jina la tisa katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jina hili linaitwa Al-Aziz. Al-Aziz ni moja katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jina hili linatajwa katika aya mbalimbali kama vile inna rabbaka huwal qawiyyu al-aziz. Al-Aziz ni jina la Mwenyezi Mungu, au kadhabu biayatina kulliha fa akhadhnahum akhadha aziz muqtadir. Aziz muqtadir. Aziz linatajwa hapo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina hili pamoja na yote ni jina ambalo linakuwa na faida nyingi sana. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mafundisho yanatueleza kwamba kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema dhikrahu 94 marra, kulitaja jina hili ama utaji wake jina hili mara 94. Uqaib al-fajri fi kulli yaumi, katika kipindi cha salat al-fajri ama katika kila kipindi cha alfajiri kwa kila siku. Yakshifu ilmu al-kimya, basi Mwenyezi Mungu atakufunulia kuwa na elimu ya ukemia. Elimu ya ukemia utaipata kutumia jina hili la Mwenyezi Mungu, kwa sababu inakuwa ni kipaji maalum ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia kwa kutumia jina lake tukufu la Al-Aziz. Si hivyo tu, anasema yaizuhu Allahu bi'izzati wa quwwati wa sultanihi wa yakuna mahaban 'inda an-nas. Mtu mwenye kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na cheo chake na nguvu zake na utawala wake atakufanya wewe ni mwenye kutawali, mwenye kutumia, mwenye kupata ukubwa mbele za watu, mwenye kupata hadhi, heshima, mapenzi mbele za watu, unapata ile izu mbele za watu, unakuwa ni mtu mwenye kuenziwa sana na watu, mwenye kupendwa, mwenye kukubalika na jamii. Lakini pia hata kama unataka cheo, basi una uwezo wa kutumia jina hili Al-Aziz. Mara ngapi? Endelea kunisikiliza. Pia mwenye kutaja dhikruhu fi wajhi al-askar, mwenye kutaja jina hili mbele ya askari, kama askari ni mkorofi, mtukutu, anakufanyia visa na vitimbi, basi unalitaja mara ngapi? 70 mara, unataja mara 70. Wayashiru ilaihim, pia ukiwa unawaashiria wale askari, fa innahu yanzahimun biidhnillah, basi hawa askari tutumie neno kusema watalegea, watalainika, watakuwa watiifu kwa ajili yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jina Al-Azizu, ni jina tukufu sana, kama utakuwa unalitumia na Mwenyezi Mungu atakupa majibu ya haraka sana kutumia jina Al-Azizu. Pia al-mu'tamidu an dhikri hadha al-ismu rizqahu Allahu min haythu la yahtasib. Kwa kutumia jina hili la Al-Aziz, Mwenyezi Mungu atakupa riziki katika njia na hali usizozitarajia, ni kutumia jina Al-Aziz. Lakini pia man qaraa sab'ata ayami mutatalia, mwenye kulitaja jina hili kwa siku 7 zenye kufuatana, kula yaumi alfa marra, kila siku mara 100. Nini kinatokea? Mwenyezi Mungu atakudhalilishia wale adui zako, atawaleta chini wapinzani wako na atainyanyua sharafu yako. Lakini pia ukumbuke jina hili la Aziz linatumiwa ama linasimamiwa, linalindwa, linabebwa na Malaikatur Rahman, malaika mtukufu. Malaika huyu anaitwa nani? Raidha ya Ilu. Raidha ya Ilu ndio malaika anayotumia jina hili. Kwa hiyo utakapokuwa umelitaja hili jina, basi umuombe Mwenyezi Mungu kwa kumwambia nini? Useme bismillahir rahmanir rahim, Allahumma antal aziz al-ghalibu alladhi la yaghlibu quwwatihi ghalibu ghalibu, as'aluka an takwini ala ta'atika wa an tusakhir li abdika Raidha ya Ilu. Basi Mwenyezi Mungu atakupa huyo Raidha ya Ilu kukutumikia. Lakini jina hili unapolitaja Al-Aziz, idadi yake ni namba 94.
Lakini pia utakuwa unafuata maelekezo uliyopewa. Lakini kama utataka kulifanya kwa uradi, uradi wake inakuwa ni 94. Lakini kwa kufanya kwa maombi maalum, fuata maelekezo uliyoyasikia kutumia jina Al-Aziz. Unataka cheo, tumia Al-Aziz.